Watanzania tuseme mioyo yetu ipo kwenye giza.
Zambia ni watu ambao huu mchezo wamekuja kama wamekamia.
Anaenda kutoa mchezo gani? Simba Queens tunajua ni mbabe kwenye hii ligi ya wanawake.
Mechi itakuwa ngumu. Wazee wa mapigo na mwendo, mashujaa.
Ni nani atamaliza kinara wa ufungaji bora?
Mimi nampa Mbappe, anajitahidi kuonyesha kila mechi kwamba yeye ni mtu aina gani.
Mimi namuona Ousmane Dembele akienda kuchukua mfungaji bora wa Tanzania. Zile ndoto za Watanzania wengi kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2026 zimefika tamati kwa siku ya jana. Timu ya taifa ya Tanzania imeweza kupoteza mchezo dhidi ya Zambia. Nikukaribisha mtazamaji wa FGA TV na hii ni Sports Recap. Mimi ni Neema Kaigwa. Kama ilivyo kawaida, nitakuongezea kipindi hichi mwanzo hadi mwisho, lakini nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atakupitisha kwenye uchambuzi wa taarifa zetu kiundani zaidi. Machache kati ya yale mengi ambayo tutakuwa nayo siku ya leo ni pamoja na mchezo wa Taifa Stars aliyopoteza siku ya jana akicheza na Zambia, lakini kimataifa tutapita na nani atakuwa mfungaji bora wa UEFA Champions League ambayo tunajua sasa hivi imesimama kupisha kalenda ya FIFA. Tunarejea muda si mrefu. Yes, katika kipindi hicho utakuwa nami Neema Kayugwa kama ilivyo kawaida, nitakuongozea mwanzo hadi mwisho, lakini Captain Joakim Mushi ambaye unamuona yuko hapa, yeye atakuwa hapa kwa ajili ya kukupitisha kwenye taarifa zetu kiundani. Na Mushi, Watanzania tuseme mioyo yetu ipo kwenye giza kwenye upande wa national team, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imepoteza mchezo wake siku ya jana, Zambia wakiibuka washindi kwenye kiwanja cha Zanzibar kule Amani.
Naam. Yeah. Sure. Sure. New Amani. Kayugwa, nadhani jana tuliongea na nilikwambia Zambia ni watu ambao huu mchezo wamekuja kama wamekamia. Kwa sababu gani? Kushinda tu japokuwa hawaendi kokote, lakini inawaongezea linki kwenye viwango vya FIFA, hata vikija vikitoka kuna sehemu watakuwa wamesogea. Lakini ukiangalia sisi ni kama tulikuwa hatuko serious toka kikosi kinaitwa mpaka maandalizi, kwa sababu tunajijua sisi wa Tanzania, yani mechi zetu za timu ya taifa zimekuwa kama mechi za hamasa. Utasikia paka oh, mechi mkishinda kuna kiasi hichi. Kwa hiyo mechi imeenda imepoa, hadi wachezaji pia walikuwa wamepoa. Hata ukiangalia mchezo uwanjani Zambia walikuwa wamechangamka kushinda sisi. Yeah.
Ukiangalia kwenye goli la jana ambalo tumefungwa Taifa Stars, kuna mimi naweza nikasema sijui kwa watu wameongelea nini, kwa sababu nilipopita kwenye mitandao mingi ya kijamii watu wengi wamelaumu sana safu ya ulinzi ambayo siku ya jana ilikuwa na Bakari Mwamnyeto, unakuta pale wakina Israel Mwenda.
Naam. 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 Israeli, Pascal Msindo.
Watu wanaongelea kwanza kosa lao lilikuwa limeanzia pale kushindwa kuhimili ile mikimbio ya wale wachezaji wa Zambia washambuliaji.
Naam. Na Zambia, yeah. Yeah.
Na wewe unaliona hivyo ama wewe uko tofauti kidogo na watu?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema Zambia walikuwa wanaonekana wana spidi sana kuliko wachezaji wetu. Yaani wachezaji wetu kuna muda walikuwa wazito mpaka wanajiuliza shida ilikuwa wapi. Ukirejea kwenye goli ambalo anafunga Fashion Sankala, unaona kabisa anatoka nyuma anawapita takriban mabeki wawili. Sijui unaelewa. Sijui Pascal Msindo alikuwa anafikiria nini na sielewi Israel Mwenda pia alikuwa anafikiria nini. Kwa maana gani? Wale ni wachezaji professional, wanajua maeneo ya hatari, wanajua nikiwa sehemu hatari nifanye nini. Angalia goli ambalo tumefungwa. Ndio unaweza kusema labda ni timing ambazo alikosea Yakubu Suleiman, lakini huwezi ukamlaumu moja kwa moja. Angalia mpira unapigwa unakatiza mbele ya Mwamnyeto, unakatiza mbele ya Ibrahim Bacca, mpaka unakuja kumkuta Fashion Sankala na score. Unajiuliza mabeki walikuwa wanafikiria nini? Kwa hiyo kuna kitu cha kujiuliza na kuna kitu pia cha kujifunza kwenye timu yetu ya taifa, hasa kwenye ukuta. Yep.
Timu ya taifa ishapoteza, tunaelekea kwenye AFCON 2027 ambayo tunaiandaa sisi wenyewe.
Yeah.
Kipi kifanyike tulishaongelea sana.
Yeah.
Tunahitaji nini ndani ya kikosi cha timu ya taifa hasa upande wa wachezaji, kwa maana kocha kashafanya yake.
Yeah.
Wachezaji wanatakiwa wafanye kipi na wapi wanastahili kuitwa? Kama current performance, tumeona wachezaji wengi wameonyesha kiwango kizuri lakini bado hawajaitwa.
Yeah.
2027 inakuja AFCON, unaona mwanga wote kwa haya mambo ambayo yanatokea ndani ya kikosi?
Kikubwa mimi ambacho nashauri, yani tunabidi tufanye scouting ya wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania ama nje ya Afrika. Hawa ndo watakuja wakatusaidia. Tusiwe waongo Kayugo, kwa hapa ndani hawa wachezaji wetu wa ndani hawatoshi kutupa mafanikio ya AFCON. Sijui unanielewa. Yaani maskauti TFF wanabidi wakae chini wazunguke Sijui unanielewa. Wazunguke duniani waangalie Watanzania ni wangapi ambao wanacheza nje, ambao hawa tukiwaleta wanaweza wakaja kutusaidia. Lakini kwa hawa ambao wako ndani tumeona mechi ngumu wanashindwa kuamua. Mtu kama Faisal Salum ni mchezaji mzuri, lakini inapokuja big match huoni ile thamani yake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hatutaishi hivi, yani hatutaki kuendelea kuishi kwa matumaini kama hivi. Inabidi ifike stage tunajua kabisa tuna mchezaji wetu yupo Uingereza, akija anasaidia timu ya taifa. Yep.
Tuachane na timu ya taifa, turudi kwa upande wa ligi kuu.
Naam.
Hapa tunaenda kwenye ligi ya wanawake.
Yeah.
Ligi ya wanawake imekuwa ni moja ya ligi ambayo ilikuwa haipewi mwanga sana wa kutizamwa, lakini misimu mitatu hii ya nyuma na huu ambao unakuja imekuwa ni moja ya ligi ambayo inafuatiliwa sana kutokana na aina ya vikosi ambayo vipo, lakini uchezaji wao na performance ambayo wanaonesha kwenye national team, lakini pia kwenye vilabu.
Sure.
Sasa hivi watu wengi wameanza kuifuatilia.
Naam.
Wanacheza ngao ya jamii siku ya leo, ukiangalia ndio ufunguzi wa ligi yao, lakini ngao ya jamii hiyo inawahusisha timu nne kama ilivyokuwa kwa wanaume, lakini sasa hivi zimepungua, zimekuwa mbili.
Naam. Sahihi.
Kwa upande wa Simba anakutana na Mashujaa Queens, yeye Simba Queens, lakini Yanga anaenda kukutana na JKT Queens.
Naam.
Tuanzie kwa Simba na Mashujaa ambayo imekuja kwa msimu huu na msimu uliopita, anaenda kutoa mchezo gani?
Naam.
Simba Queens tunajua ni mbabe kwenye hii ligi ya wanawake.
Ya, sahihi. Mechi itakuwa ngumu. Wazee wa mapigo na mwendo, Mashujaa, mimi naweza ngasema nawaamini kutokana nini? Ukimsikiliza hata mwalimu wao Ali Ali anakuambia kabisa ni timu changa, lakini kwa kitu ambacho wamekifanya misimu hii inaonyesha kabisa ni timu ambayo imejipanga. Kwa maana gani? Kushika nafasi ya 4 kwenye ligi ya wanawake, yani sio rahisi, kwa sababu tunakumbuka misimu kama miwili nyuma Fountain Princess na wenyewe walikuwepo humo, sijui unaelewa. Kwa hiyo ni ligi ambayo ina ushindani, na kutaka kuangalia sasa hivi Kayugwa, watoto wa kike wamekuwa wanawakilisha vizuri sana taifa letu kuliko wanaume. Angalia kuna wachezaji ambao wanacheza Brighton ni watoto wa kike, sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi ngumu kutokana na nini? Simba wamepoteza ubingwa, sijui unanielewa. Hata ngao iliyopita msimu uliopita walipoteza. Kwa hiyo watakuja wakiwa wanatamani kurudi kwenye yale mafanikio yao, kwa sababu tunajua Simba Queens ni moja ya vilabu ambavyo hadi kwa hapa CAF, kwa CECAFA, ukanda CECAFA wamefanya vizuri. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa Mashujaa wao wenyewe wanabidi wajipange. Yep.
Kwa upande wa Yanga Princess na JKT Queens unaiona ni mechi aina gani? Kwa sababu hawa watu wakikutana inakuwa ni mechi moja ngumu sana.
Naam. Naam. Na cha kwanza tukumbuke hii ni kama mechi ya kisasi. Kwa maana msimu uliopita fainali walikutana JKT dhidi ya Yanga na JKT akashinda kwa goli 1. Kwa hiyo sidhani kwamba Yanga watakubali tena kuendeleza uteja. Naamini kabisa watajikaza, watapambana na chochote kinaweza katokea, na pia itakuwa ni game ngumu sana kwa Yanga. Kwa maana gani? Tunajua JKT ni juzi tu wametoka kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo bado watakuwa kuna ile spirit ya upambanaji, bado watakuwa na ile morali. Kwa hiyo itakuwa ni game ngumu.
Yes, Yanga Princess Mushi amekwambia haitakubali kupoteza mara ya pili kwa mpinzani wake JKT ambaye amekuwa anamtolea upinzani mkubwa hasa wakikutana. Taarifa ya Yanga Princess pamoja na Simba, Mashujaa na JKT Queens inatutamatisha kwenye upande wa kimataifa. Na hapa Mushi tunahama kidogo, tunaenda barani Ulaya ambapo hapa sasa hapa kimataifa zaidi.
Naam. Kwa hiyo hapo tunaukataa uraia wetu.
Tunatoroka kidogo Tanzania tunaenda barani Ulaya
Sahihi Kayuga. Sahihi.
ambapo hapo tunaenda kuikuta UEFA Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Yeah. Naam.
Imesimama kidogo kupisha kalenda ya FIFA Mushi, na ligi mbalimbali zimesimama kwa sababu ya national team kwenda kucheza michuano ya FIFA.
Yeah, Break International. Naam.
Tunakutana na UEFA ambayo imekuwa na mwamko mkubwa sana kwa hivi karibuni, watu wengi wanafunga.
Naam.
Lakini mjadala mkubwa ambao upo sasa hivi ni nani atamaliza kinara wa ufungaji bora. Ukiangalia kuna Harry Kane, Kylian Mbappe, Erling Haaland.
Naam. Naam. Naam.
Wewe unamuona nani?
Bado ni mapema Kayugwa.
Kwa mechi hizi ambazo wamezitoa na hawa watu ukiwazingatia, wanyavu kwao si kitu cha kushangaza.
Sahihi. Tukizungumzia mpaka sasa hivi mimi nampa Mbappe kwa maana tunaona ni mchezaji ambaye anajitahidi kuonyesha kila mechi kwamba yeye ni mtu aina gani. Mechi mbili ana goli 5, inakuonyesha kabisa ni mtu ambaye anaamini huu msimu ni msimu wa mafanikio kwa upande wake. Licha tu ya UEFA, ukirudi kwenye La Liga unaona yeye ndo anaongoza kwa magoli, ana magoli takriban magoli 9, magoli mawili akiwa penati. Hii inakuonyesha kabisa ni mchezaji ambaye msimu huu kauanza akiwa kwenye form. Yep.
Kwa nini Kylian Mbappe? Kuna Harry Kane ambaye naye anaonyesha kiwango kizuri akiwa na timu yake ya Bayern Munich. Kwa nini ni yeye na sio Harry Kane ama Erling Haaland ambao nao swala la kufunga kwao Sio jambo dogo. Umeongelea kwamba mechi mbili ana mabao matano tayari, amefunga hat-trick kwenye mchezo mmoja.
Naam, naam. Naam.
Harry Kane naye ameonyesha kiwango kizuri. Je, hawezi kuwa na yeye au kuna kitu umekiona cha ziada kwa Kylian Mbappe?
Naam. Nikinukuu maneno yako kwamba kwa raundi hizi mbili namuona nani anaongoza na nani ambaye ni bora, mimi nimekwambia Mbappe. Lakini tukirudi kwa Harry Kane, Harry Kane toka ameenda nani Ujerumani amekuwa kama amezaliwa upya. Vitu ambavyo anavifanya, msaada ambao mchango anaotoa dhidi ya Bayern Munich inaonyesha kabisa ni mtu ambaye msimu huu pia anaweza akafika malengo mbali. Kwa maana gani? Tunajua Barcelona wao wenyewe tayari washaanza kama kumnyemelea, kwa maana wanaona kabisa ni mtu sahihi wa kwenda kuziba pengo la Lewandowski. Magoli 11 ndani ya Bundesliga, magoli 4 UEFA Champions League, inakuonyesha na yeye hayuko mbali na Mbappe. Yep.
Ukiangalia timu zao hizi zote tumehitaja Erling Haaland ambaye yuko Manchester City, Bayern Munich, Harry Kane, lakini Kylian Mbappe Real Madrid.
Naam. Naam. Naam.
Timu zao hizi zote msimu uliopita hazikuingia fainali.
Naam.
Kuna moja labda ziliishia nusu fainali, wengine robo fainali.
Yeah.
Kama timu zao zikifika hatua nzuri zaidi, tuseme tuishie kwenye nusu fainali, kwa sababu uwezekano wa kuingiza timu hizi ni upo, kwa sababu pale ni timu nne.
Naam. Naam. Naam.
Hawa watu yani unawaweka kwenye fungu gani? Mimi ninachoona ni moja ya watu ambao wanaenda kuchuana vilivyo.
Naam.
Kila mtu akipata nafasi anaiweka.
Naam.
Timu zao zisipofika mbali zaidi, kuna mtu mwingine ambaye unamfikiria ambaye ataenda kuchukua nafasi zao kwenye upande wa ufungaji bora?
Naam. Da, yupo Gyökeres. Wapo kuna bwana mdogo yuko na Paul Højlund, sijui unaelewa. Bado namuona Mohamed Salah naye anaweza kafika huko. Kwa hiyo yani kikubwa ni kwamba wa maintain performance yao. Mtu ambaye naona timu inaweza ikamwangusha ni Erling Haaland, kwa maana Manchester City hawako kwenye ubora huo, sijui unaelewa. Lakini tukimwongelea mtu kama Mbappe na Harry Kane, vilabu vyao pia vinawasupport kutokana na ukubwa wa vilabu na the way jinsi wanavyoendelea kucheza. Kwa mfano Madrid walianza kwenye tempa chini, sasa hivi unaona wanavyozidi kwenda wanazidi kupanda, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wao walikuwa majeraha, sasa hivi wamesharudi. Kwa hiyo Mbappe namuona mbali zaidi.
Kylian Mbappe anaonekana akiwa mbali zaidi, lakini Mushi ameshabakiza wachezaji wawili. Erling Haaland kamtoa kutokana na timu yake kutokuwa na performance nzuri kwa msimu ya hivi karibuni.
Yeah.
Sisi hatuna la ziada, tunafika tamati ya kipindi cha Sport Recap, na hapa Joakim Mushi ameshakupa uchambuzi wote, na kama kuna lingine unataka kulifahamu, tembelea kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Instagram, YouTube, toa komenti yako na unataka kufahamu kipi, sisi tutapita na maoni yako. Lakini pia kwenye mtandao wa Instagram mimi utanipata kwa jina la Neema Kayugwa _9 Joakim Mushi.
Mimi Instagram natumia Joakim Mushi, TikTok Joakim Mushi, Facebook Joakim Mushi. Yeah, ndio mitandao ambayo naishi nayo.
Sawa, lakini mimi namuona Ousmane Dembele akienda kuchukua mfungaji bora utamtazama. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Sport Recap.